Mbunge wa Tarime mjini Mheshimiwa Michael Kembaki tayari amemaliza ziara yake katika nchi mbili, Australia na Dubai, lengo ikiwa ni kuangalia namna anavyoweza kulisaidia jimbo lake, ikiwa ni utaratibu wake kufanya hivyo. Kupitia safari za nje, Mheshimiwa Kembaki ameweza kulisaidia jimbo lake kwa kufadhili katika sekta mbalimbali zikiwemo elimu, afya na mengine mengi. Mheshimiwa Kembaki tayari ameshawasili mkoani Dodoma na kupokelewa na madiwani, na hiyo ni kutokana na anavyoishi kwa upendo na wananchi wake pamoja na madiwani hao. Ngasa TV tulifika mpaka airport ya Dodoma kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Kembaki na kuweza kufahamu zaidi ni nini ambacho amekuja nacho safari hii. Ngasa TV, Rami Ramsey. Na hongera kwa kufika makao makuu salama.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Naomba kwanza unielezee experience yako ya hizo nchi mbili ulizotembelea. Nini umejifunza zaidi?
Kwanza nimejifunza vitu vingi, ikitokea kwamba wenzetu wameendelea, wamepiga hatua kwa upande wa miundombinu, uchumi na vitu vingi nimejifunza. Kwa hivyo naporudi nchini kuna vitu ambavyo pia naweza kuvipeleka kwenye jimbo langu ili kuhakikisha kwamba tuna implement kwa ajili ya maendeleo ya Wanatarime.
Okay, sawa. Na nataka sasa unifafanulie, maana hapo umetaja tu juu juu, nataka unifafanulie yani nini hasa ambacho yani huko ambacho umejifunza zaidi kikubwa ambacho hapa kwetu sisi tunaona kabisa hatuna yani. Na tukigusa sehemu hii na hii na hii pengine labda tunaweza tukafika hatua kubwa kama ulizoziona huko.
Kwanza nimekutana na Queensland Teachers Union ambao wanahusika na mambo ya walimu, na nimejifunza namna wanavyofundisha kwenye shule zile. Nchi yao pale wamefanya kazi nzuri katika uelimishaji. Kwanza ni kwamba wao wamepiga hatua kimiundombinu katika upande wa elimu. Madarasa, ufundishaji, wanafundisha kidigitali zaidi kuliko sisi tunavyofanya hapa, na wana vifaa vya kutosha kwenye shule zao. Kwa hivyo naamini kwamba tukiweza kuimprove, naona mama anafanya kazi nzuri sana ya kuboresha miundombinu katika shule, na especially kwenye jimbo langu ameweza kujenga madarasa ya kisasa ambayo yanatumika shuleni. Naamini kwamba kadri siku zinavyoenda tutafikia wenzetu kwa pale ambapo wamefikia. Nisingependa kusema kwa sasa kwa sababu nikisema itakuwa kile nilichoendea bila shaka isiwe nani vizuri zaidi. Ningependa niweke mabano, yakiweza kufanikiwa sasa niweze kusema vizuri zaidi.
Okay.
Ujumbe ni kwamba kwa kweli kwa upande wa nchi zetu, nchi yetu ya Tanzania tunazo fursa nyingi. Nimeona wenzetu pale kidogo fursa zile zimeshakamatwa. Lakini kwa upande wa Tanzania ninaona kwamba fursa bado ziko wazi. Ningeomba vijana waweze kuchangamkia hizi fursa kwa sababu kwa kweli fursa ni nyingi nikilinganisha na wenzetu. Yeah.
Sawa. Pengine
Kwa upande wa elimu, ukweli ni kwamba vitu ni vingi. Kikubwa zaidi ni kwamba tuweze kujenga vijana wetu kisaikolojia, kwa sababu wenzetu pale ufundishaji wao ni tofauti na wa kwetu. Hawatumii viboko, wanacheza na saikolojia ya mtoto. Tofauti na sisi hapa ambapo tunatumia nguvu zaidi kuliko kucheza na saikolojia. Lakini pia kujenga watoto kulingana na talenti zao walizonazo. Namshukuru Rais kwa sababu ameweza kuangalia hili na ameweza kubadilisha mtaala wetu ili sasa uendane na hali halisi ya maisha ya wakati huu. Yeah.
sawa.
Mimi binafsi kama mbunge wa Tarime mjini nitachangia kwa upande wa katika urekebishaji wa mtaala wetu, ambapo kile ambacho nimejifunza pale ili kuhakikisha kwamba mtaala wetu at least uweze kupata baadhi ya vitu ambavyo nimejifunza kule.
Kwa kumaliza malizia Mheshimiwa Mbunge, nataka unielezee kidogo Tarime kwa sababu mama tunaona kila amefanya mambo mengi sana katika nchi. Nataka kidogo Tarime uniambie vitu ambavyo pengine mama ambavyo mwanzo kidogo ilikuwa ni inaleta shida, lakini sasa hivi baadhi ya changamoto zimepungua au pengine vimeongezwa.
Kwa kweli ni kwamba kwa miaka miwili iliyopita tulikuwa na shida ya watoto kuchelewa kuanza shule, especially wale wa kidato cha kwanza, ambapo walikuwa wanasubiri mpaka hata mwezi wa 4 kabla ya kuanza masomo. Lakini katika kipindi hiki cha rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wanafunzi wote wanaingia shuleni kwa wakati mmoja. Lakini pia miundombinu mingi ya elimu na upande wa sekta ya afya imeboreshwa sana. Na ukiangalia kwa mfano katika upande wa elimu, Shule nyingi zimerekebishwa, madarasa ya kutosha. Changamoto ipo, lakini kwa namna ambavyo mama anavyopigana na hakika kwamba hizi changamoto zilizopo zitatatuliwa zote.
Mimi nikuache kaendelea na mambo mengine mheshimiwa. Asante sana, karibu sana Dodoma.
Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Daniel Komote, ni mwenyekiti wa halmashauri Tarime mji. Tarime mji ni jimbo ambalo mbunge anayeliongoza ni Mheshimiwa Michael Kembaki, ambaye kimsingi tumefika kuja kumpokea hapa airport. Mheshimiwa Kembaki ametualika wote madiwani kutoka halmashauri ya mji na wataalamu kwa ajili ya kuja kutembelea baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kujifunza, lakini pia tumepata nafasi ya kwenda bungeni. Nimeambatana na madiwani wote halmashauri ya mji na wataalamu pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya. Kwa tumefika, lakini pia bahati nzuri tulikuwa tunafanya mawasiliano naye, alikuwa ni nje ya nchi, na ndio maana tumekuja hapa sasa baada ya kuwa tarehe tukubaliana kwamba atakuwepo, tumpokee. Na hata nyewe mmeona tumekuja kumpokea Mheshimiwa Kembaki. Ni mbunge wa mjini, ni mtu tunayefanya naye kazi kwa pamoja. Na nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo halmashauri ya mji wa Tarime wameiboresha, wameing'arisha. Na mambo mengi Mheshimiwa mbunge atayasemea, lakini kiukweli ni kwamba Mheshimiwa Rais ametutendea haki halmashauri ya mji wa Tarime. Unajua bana, katika maisha haya ya kibinadamu kuna upendo. Watu mnaweza kuwa mnaheshimiana. Hata sisi tusingekuwa na upendo, otherwise tungekuwa mjini. Kwanza tungekuwa tunatembea ili tuone, kwa sababu pia ni wageni. Lakini tukaona hapana. Pointi kubwa inayosababisha tunakuja kumpokea mheshimiwa mbunge ni kwa namna ambavyo tuna mashirikiano naye. Hivi mtu unaweza kwenda kumpokea una ushirikiano naye? Hata wewe mwandishi wa habari. Na wewe umekuja kwa sababu una ushirikiano nao wa kihabari habari. Sisi tuna ushirikiano wa kiutendaji, lakini pia ni rafiki yetu, na ndio maana tumekuja. Na hata kama angekuwa saa 2 usiku bado tungekuja. Naam.
Asante sana.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Erasto Mbunga, kaimu mkurugenzi mji wa Tarime. Nipo kwenye ziara hii pamoja na wataalamu, tumepatana na waheshimiwa madiwani, tumekuja kumtembelea mbunge wetu ambaye alitualika, Mheshimiwa Michael Kembaki, na tumekuja kumpokea hapa, yote kwa sababu ya upendo wake kwetu na sisi tunampenda. Tupo tunashirikiana naye vizuri.